Naomba nikusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Naamini hujambo. Ni mwalimu wako tena Mela Mombwa. Umenifurahisha, umejenga moyo wangu kwa kuwa ulifika kwa muda kwenye semina. Ni moja kati ya mambo yanashinda viongozi, lakini wanataka watoto waongozwa wafike mapema, sio katika uongozi. Ubarikiwe tena na Mungu kwa kuwa wewe unajitambua wewe ni nani. Basi kitabu chetu kinaendelea, kinaitwa Siri 36 za kuongoza kwa mafanikio ya juu. Sio kuongoza kwa mafanikio, hamna, kwa mafanikio ya juu. Na katika hilo leo, aidha muda huu tutaenda kugusa topic au kichwa cha somo letu ni mambo madogo yenye thamani, yenye nguvu kubwa. Kwenye kitabu, hebu fungua hapo peji ya 200, no, ya 22. Peji ya 22 hapo, ambao tayari wana kitabu chetu. Fungua peji ya 22, twende pamoja. Na wewe ambaye hujapata kitabu, naamini utakipata tu, ila unaweza kuandika hapo kwenye notebook yako kwamba ni peji ya 22. Somo letu ni kwamba ni mambo madogo yenye nguvu kubwa. Katika kuongoza yapo mambo ambayo unaweza kuyapuuzia. Ni kakitu kadogo lakini kana nguvu. Kwa haraka haraka tunaweza kwenda kuangalia mbegu ya haradali. Aka mbegu wanasema kwamba hata punje ya mchicha, kuna ambao wanajua mbegu ya mchicha ilivyo, wanasema kwamba mbegu ya mchicha ni kama vile mbegu ya haradali. Sasa Yesu anasema kwamba aka mbegu ukikaweka huwa kanamea, kanakuja kanakuwa limti lipata. Na ndivyo vilivyo mambo fulani yana nguvu yake licha ya udogo wa jambo hilo. Hebu fikiria haraka haraka kabla sijatoka kabisa. Unafikiri ni jambo lipi ambalo ni kadogo lakini kana nguvu? Mwambie jirani yako hapo. Mwambie hapo, mwambie asikie. Wewe mwambie, alafu na yeye arudi kukuambia. Kadogo tu, alafu iwe siri yenu ninyi wawili. Alafu mtanisikiliza, tutaangalia nani alipatia moja au mbili au tatu katika mambo hayo. Mwambie jirani yako hapo na kusubiri. Mwambie, sio kuniangalia, mwambie huyo nayekaa naye hapo. Basi na yeye hivyo hivyo arudi kukuambia. Kajambo kadogo kenye nguvu yake fulani. Ni mfano wa chakula. Chakula tunachokitumia, unaweza kumkuta mtu anataka ugali wa roe. Wanaweza wakakupatishia kabisa roe 3 4 zile bonge hivi. Sasa wanasema kwamba wataalamu, mtu atakayetumia glasi ya maji ambayo mmewekwa sukari akakoroga, huyu mtu atakuwa amepata nguvu kuliko aliyekula roe. Huyu mtu kwenye mwili atakuwa ameujenga kuliko mtu aliyekula bonge la ugali wa roe, aidha mitewe, mambo kama hayo. Ni kakitu kadogo, sukari kakitu kadogo kakawekwa kwenye maji, lakini kana ufanya mwili uwe na stamina kuliko ambaye atakuwa amekula vingine vitu ambavyo vitamin mwili hautapata vitamin kwayo. Basi ngoja tuende moja kwa moja kuangalia ni mambo yapi madogo. Kiongozi, tafadhali, ukiyakosea mambo haya, mafanikio yako si mazuri kwenye taasisi, sio mazuri kwenye kanisa, sio mazuri katika nyanja yote ile, uwanja wote ule unaofanyia kazi. Sasa inatakiwa tumwambie mtu ufanye hili, ufanye hili ili ufanikiwe kwa mafanikio yale makubwa. Kuna jambo la kwanza ambalo tutalisema. Hebu angalia hapo hapo kwenye kitabu peji ya 22 na kusomea msemo wa kwanza, uangalie kama ndipo ulipo. Wakati mwingi watu hupuuzia baadhi ya mambo kwa ajili ya kutokuelewa vizuri uzito na umuhimu wa jambo lenyewe. Jambo linaweza kuwa dogo na lisichukue muda katika kulitamka. Ni dogo lakini kulitamka halitachukua muda, lakini matokeo yake yakawa makubwa na kuzungumzwa kwa muda wa miaka. Umesema jambo dogo sana, lakini matokeo yake makubwa na likabaki kwenye miaka, linazungumziwa kwenye kanisa, kwenye taasisi, katika kundi unaloliongoza. Uogope mambo madogo ambayo yana nguvu, uyaogope. Sio kuyaogopa kwamba usiyatumie. Unaweza kuna mambo utayatumia, lakini mengine marufuku, usiyafanye hivi. Yanaweza kukuharibia taasisi, uongozi wako unaweza kuwa utapwaya. Tunasemeje? Viongozi wengi wameshindwa kuwa na utamaduni wa kutumia maneno madogo yasiyo gharimu muda wala utaalamu ambao yanakuwa ni matokeo makubwa. Kuna mambo ambayo hayaombi utaalamu, hayaombi elimu sana na hayaombi muda sana kutamka hilo neno, lakini kiongozi unashindwa kulitamka, na ni neno ambalo lina nguvu yake. Unaona? Uangalie, kuna mambo ambayo ukiyafanya ni kadogo tu yana matokeo. Siku moja, ngoja nikwambie, watu moja walikuwa wanasafiri. Rafiki yangu alikuwepo pale, Bwana Makemsi, Mwalimu Makemsi, najua umeshamsikia. Alikuwa amesafiri. Katika kusafiri kwake akamwona mama mmoja pembeni, mama amechoka, yani unamwangalia unasema huyu njaa imemaliza. Bahati nzuri Bwana Makemsi kwenye mkoba wake alikuwa amebakiza chapati, akamsaidia huyo mama, akamwambia mama, kuna chapati hapa. Akamwachia huyo mama hapo, mama akatumia, alishukuru, akasema baba, nashukuru sana baba, asante kabisa, asante. Haya, sasa katika ule ubinadamu Mwalimu Makemsi akafikiria hivi, hapana, yule mama yawezekana ana njaa kubwa, yani hana kitu kabisa, njaa kwake inatamba. Akamchukulia akanunua mfuko fulani hivi wa mfuko wa, sitakwambia mlikuwemo nini, lakini unavyosoma utasikia hapo, tumeuweka hapo moja kwa moja. Huo mfuko akaenda kumpelekea mama, chakula hiki nimekuletea. Ndiyo, mama alimkaribisha, karibu baba, asante. Chakula hiki nimekuletea hivi na hivi, asante baba, Mungu akubariki. Haya, akawa amerudi. Ukarimu mama alioonesha kipindi alichopewa chapati ulikuwa tofauti na ukarimu alionesha alipokuja kupewa mfuko mzima wa unga. Unajua kwa nini? Chapati kalikuwa kajambo kadogo sana, lakini kalitumiwa kwa muda unaofaa katika kumuokoa kwenye janga lile alilokuwemo. Kumbe mama baada ya pale alikuwa ameshafanya stop, ameweka chakula chake ndani, ameshaemea. Siku ile tu alikuwa amepigika, lakini baada ya pale alipata vya kwake na akaweka stop. Sasa huyu jamaa alipoenda sasa kumpelekea mama ndio alikuwa ameshakuwa na vyakula. Kwa hiyo ukarimu, karibu aliyomkaribisha na ile kuangalia alivyopokea siku ile chakula tofauti kabisa. Sasa mbona mama nimemletea mfuko, lakini siku ile nimemletea kachapati alikapokea. Ni kajambo kadogo lakini kana nguvu yake baba. Ni mambo yapi sasa ambayo tuyaangalie ni kadogo lakini kana nguvu? Huu ulikuwa ni mfano. Jambo la kwanza ambalo nataka tuliangalie kwa haraka haraka. Mwanafalsafa mmoja alisema hivi, mti mmoja ukikata mti unaweza kutengeneza viberiti maelfu. Mti ukikata tu mti mmoja watengeneze viberiti, huwa wanatengeneza maelfu ya viberiti, ndivyo alivyosema mwanafalsafa mmoja. Lakini anasema kwamba mjiti mmoja, mshale mmoja wa nini? Wa kiberiti unaweza kuunguza msitu na misitu. Utakuja kugundua kwamba kuna kakitu kadogo kana nguvu. Mjiti mmoja, mshale mmoja wa kiberiti ukiutoa, twanga moto, pori linapata shida. Lakini ako kadude kametengenezwa na mjiti na nini na mti huo mmoja ndio utengeneza maelfu, lakini kamoja kake sasa kakatwanga misitu na misitu kuunguza. Ni kadogo lakini kana nguvu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini kwamba umeshajipanga hapo ili usikie ni mambo yapi. Jambo la kwanza, heshima. Jambo la kwanza ni heshima. Tunasema nini? Kuwa kiongozi sio kutaka kuheshimiwa. Hapana. Bali ni wewe kuwa mwalimu, ni wewe kuwa mtu wa kuwafundisha watu namna ya kuheshimiana. Kama kiongozi hautasimamia kuheshimiana kwenye kundi, basi utashindwa kuwa na mafanikio mazuri. Watu wasipoheshimiana, imetoka hiyo. Usitake heshima sana, kuta mtu umeshavimba na koti, utaki hata kuchukua kikombe pale, nataka protocol mpaka niletee kikombe pale. Mimi unajua ndo bishop hapa, mimi ndo kiongozi wa vijana hapa, unajua mimi ndo akina mama nimeteuliwa, nyote mko chini. Unatawala vipi? Ongoza vizuri baba. Tunasema hivi, usemalo kinywani mwako halinipi shida mimi. Hamna maneno utakayoyaongea kinywani, mimi huwa yanisumbui, naangalia unafanya nini. Mimi nadili na kile unachokifanya, si dili na unaosema. Kwa hiyo ukitaka watu waheshimiane, kiongozi, wanataka wakuone wewe kwanza unawaheshimuje, unasimamia vipi kuheshimiana kwenye kundi, ndipo utawaambukiza, watakujia. Lakini kama wewe unashindwa kuonesha heshima kwa watu wako, baba, unavunja kundi, hutafanikiwa katika kuongoza. Lakini vile vile kuna jambo subira. Subira ni jambo lingine ambalo unatakiwa uwe nalo. Ni kijambo kadogo subira, lakini kana nguvu yake fulani. Utakuta kwenye vikao ulivyoviongoza siku zilizopita, mtu mmoja amepandisha mkono akawa anatoa hoja. Sasa alivyoanza kutema cheche kuongea, mwanaume alikuwa kama apasue miamba hivi. Sasa kiongozi mpaka wengine ulimkatisha, kaa chini. Hapana, hapana. Mpe muda, muache ateme cheche, mwache aongee mpaka mwisho, amalize, ayatoe. Akimaliza kuyatoa, afu baadaye kiongozi unakamata sasa nafasi ya kuongea. Lakini ukimkata mtu kauli, ukimkata mtu anataka kuongea unamkata, ili jambo alitakusaidia kuongoza kwa mafanikio. Mwache aseme. Kidogo umeshamkata tu, kidogo umeshamkata tu. Amna, uwe na subira. Kuna watu wanakutusi, unakuta anasema kiongozi gani, mshenzi, msharati huyu. Usharati wako hajawahi kuonesha, hata Yesu haufahamu. Lakini anavyoongea usiwake, umepewa kifua kikubwa. Ndio maana ya kiongozi. Kiongozi una kifua. Mwambie jirani pale, baba, kifua chako vipi, kinaweza au utaondoka na kombora moja tu? Asante sana. Ni kwamba tulia, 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 umsikilize, mwache ateme cheche, mwache aongee. Subira yako utakaoitumia hapo, utasema kiongozi, nilikuwa nafikiri kwamba sitamalizia hata mada atanikata. Asikatishi mtu, we tema cheche tu, ongea unavyotaka. Lakini baadaye kiongozi akaja sasa kuongea. Unamtibu huyu mtu bila kujua, ni kitu kadogo, subira. Lakini ukitaka kuwaka papo hapo unawasha msitu. Ni kitu kadogo lakini kana thamani, kana nguvu. Subira ulioifanya ya kutulia imesaidia kundi. Tayari umeshaona siku ile ulivyolipua pale. Ulitumia vibaya siku hiyo. Tangu leo hebu geuza kidogo gia. Geukia upande huu, twende na laini nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vile vile kuna jambo lingine, kushuka. Kushuka. Unajua sio rahisi sana kiongozi kutaka kushuka. Sio rahisi sana, tunajua kutaka kushuka kwa watu unaowaongoza sio jambo rahisi hili. Si wewe unajisikia big hapa, bosi hapa, mtawala hivi. Sasa unaombwa baba uwe unashuka. Shuka. Sikia methali aliyosema Yesu wakati anataka kumtwanga shetani.
Aidha, msemo aliotumia alisema hivi, upumbavu wa Mungu una nguvu kuliko hekima ya wanadamu. Unajua upumbavu wa Mungu ni upi? Kule kuacha uungu, sifa zile alizonazo, ukuu ule aliojaa nao, uwezo alionao kukuua hapo ulipo, na akaumba viumbe vingine, lakini akasema hamna, akavua, akashuka. Tumia hiyo formula, shuka, acha kupanda sana, shuka. Na acha kupanda sana, ukishuka utawasaidia hawa watu. Yesu akajishusha. Ameniambia vizuri Wafilipi 2 pale kwamba akashuka alivyoshuka mpaka mauti. Hakuna mtu aliyewahi kudharauliwa kama Yesu hayupo. Shuka. Kushuka kuna nguvu. Shuka. Wakati mtu shuka, shuka. Ukishuka utaenda kuongoza kwa mafanikio. Yesu kwa kuwa na kitu alikuwa na target anakiona, anasema kwamba ngoja nishuke, nataka nishike pale, nifike pale, nikifika pale kosa la jinai. Si Biblia inasema kwamba kwa sababu ya fahari aliyoiona huko mbele, Yesu alikubali kushuka. Fahari aliyoiona. Wewe una maono kiongozi, una maono, unajua sehemu gani unaenda, hiyo vita watakayoiamsha. Hapana, unajua naenda wapi. Unatakiwa kushuka. Sio upumbavu kushuka, hamna, ni hekima nyingine. Bwana asifiwe sana. Mmeshaanza kaguana eh? Kina nani hawashuki hapa? Kuta mtu amevimba ashajaa, hawezi kushuka. Shuka. Utafanikiwa katika kuongoza kwako endapo utashuka. Lakini vile vile kujali, kuna jambo kujali ni kajambo kadogo tu kujali, lakini kana thamani yake, kuongeza thamani. Kujali, tunasema kwamba utaletewa taarifa nyingi za uongo na za ukweli, zipokee zote, usikatae hata moja. Hata unajua kwamba huyu jamaa huwa asimami sawa kiroho, taarifa zake tunazisikia sikia, lakini anakuja na taarifa, usikatae taarifa yake, uipokee. Na yule aliyeleta unafikiri ni ya ukweli, pokea vyote, kusanya. Kujali, umjali anapotoa taarifa. Kiongozi, nataka tuonane, ndio, andaa mazingira mazuri, mko naye pale, mnatulia huko, namfundisha, anakupa mimi ndo fulani kafanya hivi na hivi na hivi. Tena una notebook yako, unachukua yale maneno makubwa makubwa yale unaandika, anasema ndio kiongozi amejali kabisa, mpaka alitafuta sehemu faragha tuongee naye, mambo yangu amefika. Yule mwingine akaja naye umechukua. Sisi waandishi wa habari tunasema hivi, kuna methali tunasema hivi, akupae taarifa amekupa kazi. Yaani mtu akikupa taarifa jua umepewa kazi, iwe ya uongo iwe ya ukweli, ujali, usimfukuze, msikilize, tena mpe muda. Sio kwamba sasa wewe unanikauza hapa, kata mambo yako. Mwache mchungaji. Wewe unafikiri kuwa mchungaji ni jambo jepesi? Ndio maana uliingia kwenye uchungaji. Fikiri kuwa kiongozi ni jambo jepesi. Kama wenzako wote wana masaa 24, wewe huna masaa 24 ya kuwa huru. Tulia hapo, akwambie vitu vyake. Unawahi kwenda wapi kutafuta dagaa kwa watoto? Mwambie Mungu, dagaa ndio, lakini na huku unatakiwa huku. Unatakiwa kuwa unajali. Lakini jambo lingine, uwazi. Hapa kuna makanisa yamevunjika. Tena huu uwazi nataka niongee kwenye pointi tu mbili. Kuna makanisa yamevunjika hapa, yameisha, yamegawanyika sababu ya kutokuwa na uwazi katika kuongoza kwao. Mmoja, sababu hawakuweka uwazi wa pesa zilivyotembea. Tena hakuna kitu kibaya kama pesa, mchungaji. Okopa kiongozi, habari ya pesa. Yani kuliko vingine vyote vile, pesa.
Wanatoa hela ndio, waambie zimekusanyika hivi na zimetumika hivi. Eba, mlinda hela, mlinda nani hazina yetu, njoo uwasomee vilivyotembea. Na unaposoma ripoti wanajua kwamba ndio mifuko miwili ya sementi tuliiona, ndio kile chakula tulikitumia, ndio wajane walishughulikiwa kiasi hicho. Wanasema hapa tuna mtu. Lakini ukikosa uwazi katika matumizi yako ya pesa, unaondoka, hutafanikiwa. Na sio vizuri kila saa kufika hazinani. Acha kufika kwenye hazina, itakufanya kuwa kama mdoli hivi. Usifike kule kwenye hazina, usiongee hata na mlinda hazina. Kila mtu ni nani? Kina mama mnahitaji pesa hivi, nendeni kule, unaandika barua unasema toeni hela wapi hapo. Sio kila saa unafika kwenye hazina, utapoteza uwazi huko. Lakini vile vile mipango unayoipangilia au unaopanga, weka uwazi katika mipango yako. Tumepanga hiki, tumepanga hiki. Waumini wasigundue jambo wenyewe usilowaambia. Wakigundua kabla hujawaambia, watakosa uaminifu na wewe. Ni kitu kadogo, ni kataarifa kadogo, lakini kwa kuwa haukuwaambia watasema hapana, huyu jamaa na mipango yake, anataka afanye mambo yake mwenyewe. Yaani hivi nisingelisikia kwa John pale, nisingelisikia kwa Hamisi, kwa yule mama Matrida, ili jambo angelikaa nalo mwenyewe. Mfano na haswa utu tu misaada utu. Kaela kamekuja sasa ukabaki hujaongea. Wewe subiri mpaka kiatu utakachokinunua watasema ndo zile hela kashaanza kufanya kazi huyo, tunamfahamu. Weka wazi mipango yako baba, ili watu wakuelewe, muende nao sawa. Ni vema sana. Lakini kuna kitu tunakiita kingine, thamani. Thamani, value. Waingereza wanaita value. Thamani. Viongozi wengi wamepoteza kuaminiwa na waumini kwa sababu ya kutoku kutimiza masemo aidha wanavyosema. Unapoteza thamani yako sababu uko unasema jambo lakini hulisimamii. Ya tutafanya hivi na hivi, ndio kuna somo fulani nataka niwafundishe, lile somo takiwa vijana nitawafundisha. Vijana wanakusubiri mwaka mzima, kina mama uliwaambia mwaka mzima. Acha kutamka, unapoteza thamani yako. Akina mama uliyeko hapo, hebu nisikie kidogo. Kama ninyi wakina mama mnapoteza thamani, mnapoteza nguvu kwa watoto wenu, ni kwa sababu ya kutokusimamia unavyovitamka. Atakayekataa kuosha masahani hapa hata kula leo jioni ya leo. Ndiyo, mmoja akajikatalia zake. Kufika tena jioni, mama huyo kammengea kwamba chukua. Sasa mama ndo hivyo tu anasema, lakini hatimizi anavyosema. Ndio maana mama anakuwa anadharauliwa. Fulani, usipoosha masahani wewe, twanga fimbo. Nikikuta umetoka hapa kwenda kwenye mpira, wewe pita, pita. Ni ngoja mtanisikie. Viboko viwili viwili. Pita akaondoka zake kaenda kwenye mpira. Lakini baada ya kwenda kwenye mpira, ukapata taarifa kwamba mama Pita alienda kwenye mpira sasa. Huyo angoje tu, huyo angoje tu. Siku yake ipo. Toka pale, ushaharibu kila kitu, umevunja thamani. Mpaka wengine kina mama mnamna mnavyotamka. Eti unanionea mimi, ngoja babako atakuja tu. Unapoongea neno hilo umejiua, umejimaliza. Una la kwako tena kwa mtoto pale. Kama ni kuadhibu, adhibu, wajue tu kwamba mama anaadhibu. Kiongozi, angalia eneo hilo. Ukisema kwamba wanakwaya wasipofanya hivi unafanya hivi, shughulikia lile lile uliloahidi, tenda. Kama ni kuhukumu, hukumu. Ukiwaacha wanasema sema ndo mzee wa kusema wewe, maneno mengi. Maneno mengi, lakini wapi, hamna lolote pale. Kwamba washakufahamu mpaka na jina wameshakupanga. Ukisema sema anavyosemaga yule ataweza, kanza leo tunamfahamuji yule. Unasikia baba? Thamani usipoteze. Ni kitu kadogo thamani, lakini kana kupotezea nguvu katika kuongoza kwako. Vile vile kuna neno asante. Neno asante ni neno ambalo limeandikwa kwenye Biblia mzima, limeandikwa sehemu moja tu kwenye Luka. Neno asante aliandikwi sehemu mbili kwenye Biblia, neno asante sehemu moja tu, lakini watu kulitamka Wanashindwa, viongozi wanashindwa kutamka. Unashindwa kutamka neno asante. Anakuja kukupa taarifa muumini, useme asante. Ndio ulifurahiwa, lakini ulishindwa kutamka, sio kushinda. Yaani wewe kinywani mwako hili neno halipo. Jenga, ulijenge kinywani mwako asante. Unajua unapotamka neno asante, huyu mtu anajiona kwamba ndio umethamanisha kitu alichokuja kukuambia, alichokifanya. Alifajia tu, kufajia kanisani, hujamwambiaga asante. Walifanya lile lingine, hujawaambia asante. Ili neno ujifunze kama kiongozi. Lakini tuna neno lingine, kumbukumbu. Kiongozi, unajua tunaanguka sehemu hiyo ya kumbukumbu. Kumbukumbu inatuangusha sana. Kosa la jinai, ukutane na mtu mara ya pili ni muumini wako, aidha mtu mwingine yeyote yule, ndio mnakutana mara ya pili, mnakutana njiani, alafu ukamwambia I say jina lako nani tena? Hilo huwa linaua sana. Ndio maana unatakiwa kale kakalamu kako baba kawe mfukoni. Ukikutana na mtu baada ya kupishana tu, amesema jina lake ni nani? Johnson. Okay. Unakaandika sehemu Johnson, unakapitia pitia, maana kuna nguvu katika kumbukumbu. Nguvu ziko wapi? Mtakapokutana mara ya pili, hey Johnson, habari za leo? Kijana mashuhuri wa Yesu upo? Kumbe kiongozi jina langu amelishika na thamani. Lakini wewe ukakutana naye mara mbili mara tatu, bana, I say wewe jina lako linanipotea potea sana. Jina lako ila majina ya Wahaya haya, unajua ninyi Wakuria bana, sisi Wamasai majina yenu huwa mara nyingi nanichanganya. Tena ulisema jina lako nani tena? Alafu huku unakuna hata na ndevu. Jina lako wewe unafikiri unafanya lolote hapo baba, atakudharau huyu kwamba hamna kitu, huyu anithamanishi. Kumbukumbu. Lakini la mwisho ambalo litakupa thamani ni kaneno kadogo, kajambo kadogo, lakini kana thamani yake, kujijua. Jana naamini yapo masomo ya kujijua kiongozi ni nani, umeipata. Aiza utapata kujijua. Usipojijua wewe ni nani, utashwana na watu wengi. Usipojua tabia zako, tutashwana. Maana utaambiwa ulivyo, utafikiri watu wanakuonea. Kipindi hawajakuonea wanakuambia ulivyo. Sasa kwa kuwa wewe hujijui ndivyo ulivyo, utakasirika na kuchukua mipango mingine. Ujijue baba. Kutokujijua kutakufanya ovyo. Ngoja nikwambie, mwalimu mmoja wa kwaya alifanyeje? Mwalimu wa kwaya huyu mmoja akamuita faragha baada ya kama mazoezi hivi, akamwambia kiongozi, nilikuwa napendekeza kwamba baada ya kutembea siku nzima, hii mida ya saa 12 hivi ndo tunakuja kwenye mazoezi ya saa 10, unapitia hata ndani unaoga, sababu joto lako lina nani sana linasumbua. Nataka tu nikwambie hivyo kiongozi. Huyu mwalimu wa kwaya nilimpenda, ili neno alilipokea na nguvu. Kwa sababu gani? Alikumkasirisha kusema kwamba huyu dogo anataka kunionea. Yeye ndo mwalimu, na unajua nguvu ya mwalimu wa kwaya. Kule anaonekana kama kiongozi wao hivi. Lakini mmoja akamwambia hilo jambo. Sasa kwa kuwa huyu mwalimu wa kwaya anajijua ndivyo vilivyo afya yake, akasema asante, umeniambia vizuri, mimi nakuwaga na shida hivi, nimekuja naoga. Sasa nikipiga gita tunaimba tu, yaani nikitoka tu joto kidogo tu mimi tayari hewa yangu inaanza kuachia. Lakini je, wewe si ungelianza ugomvi hapo kwamba udogo yuko ananiambia mimi nanuka kwapa, takiwa atengwe. Viongozi kaeni chini tuangalie hili jambo la huyu mtoto. Lakini kwa sababu huyu baba anajijua, aliona ananiambia na ndivyo nilivyo. Sasa wewe unakasirika, unaambiwa ulivyo, lakini unakasirika. Unapoambiwa kiongozi, wewe ni mropokaji sana. Mimi wewe, si tunajua wewe ni mropokaji, acha kuwaka baba, hujijui tu, si tunakujua. Uwe na amani katika kuyajua haya mambo ambayo tunatoka kuongea kwamba ni mambo madogo lakini yana nguvu katika kuongoza. Ni mambo madogo lakini ukicheza nayo yanaweza kukuangusha.
Uyalinde, uyasimamie kwa jina la Yesu. Amen.